Mimi si mshauri wa rais, niliulizwa tu maoni yangu. Mheshimiwa Warioba alifuata, nikatoa maoni yangu, lakini sikuwa kwenye ngazi yoyote ya uamuzi juu ya katiba hii kabisa. Kwenye chama changu sikuwemo, kwenye serikali sikuwemo. Kwa hivyo siwezi kucomment katika hilo hata kidogo. Ndio najua na waandishi wangalipenda sana nitoe maoni. Lakini vile vile attitude hii ya kufikiri kuna holy grail ambayo ita sort out problems. Wapi inatoka hii jamani? Tujiulize kwa nini na kwa namna gani ile katiba ilikwama. Ndio, kwa nini na kwa namna gani? Mimi sijasikia analysis ya namna hiyo hata kidogo, isipokuwa kusema tu kuna watu wachache wanataka kushika madaraka wao tu basi. Hey, come on. Let's have some serious analysis. Process hii ilikuwa determined namna gani? Na mengine maswali mengi. Mimi utaniwia radhi. Mimi nataka kumalizia kwa kuomba tena. We must have serious discussions katika nchi yetu. Sio kulaumiana tu, sio kudai tu. Kuwezesha freedom of expression is one thing, lakini kuitumia hiyo expression kudiscuss, kuanalyze, kupima na kufanya maamuzi sahihi ni kitu tofauti kabisa.
Nikiwa wilayani Lushoto kati ya mwaka wa 2016 hadi mwaka 2018, Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa alikuwa na makazi yake ambayo yalikuwa nje kidogo ya mji huu kama unakwenda Mlola. Eneo la makazi ya Mzee Mkapa palikuwa na bonde zuri kwa kilimo cha bustani. Kama yalivyo maeneo mengi ya wilaya ya Lushoto, wanalima sana mabondeni mboga mboga kama vile kabichi, viazi mviringo, karoti, nyanya, vitunguu, pilipili hoho, nyanya chungu, bamia, bilinganya, maharagwe mabichi na hata brokoli. Nakumbuka hata hii brokoli nilikuwa siifahamu mie mtoto wa Mbagala. Kufika Lushoto nilitambua maana ilikuwa inasafirishwa hadi Ujerumani na inaipatia halmashauri ya Lushoto pesa nzuri. Hata msaada wa ujenzi wa sehemu yenye majokofu ya kuhifadhia mboga mboga hizo Lushoto walijengewa kwa mkopo kwa sababu ya kilimo cha brokoli. Kilimo cha bustani cha Lushoto kinashangaza maana kinafanyika mno kipindi cha kiangazi tu. Kipindi cha masika inakuwa ngumu kuyadhibiti maji ya mafuriko yanayosomba mbegu, mbolea na mazao milimani na kuyatupa mithili ya zimwi kama takataka mabondeni. Mzee Mkapa kwake palikuwa panalimwa sana na alikuwa analima vizuri bonde hilo mithili ya yeye alikuwa mzaliwa wa Lushoto.
Sio kulaumiana tu, sio kudai tu. Kuwezesha freedom of expression is one thing, lakini kuitumia hiyo expression kudiscuss, kuanalyze, kupima na kufanya maamuzi sahihi ni kitu tofauti kabisa. Maybe that's why I was a bad politician. Really, we must get to grips with the problem. Alivyosema Profesa Shija hapa, hivi kweli economic partnership agreement kati ya European Union, the most powerful economic bloc in the world, and the least powerful economic blocs in Africa. What partnership is this? Kwa nini sisikie analysis za namna hii? Kwa nini sisomi analysis za namna hii? Kwa nini hatufanyi finger pointing hapo? Why?
So, in a word, nirudie niliyosema wakati naondoka madarakani. Nchi hii tutaiendeleza sisi wenyewe. Mimi najua wanasema unapenda uwekezaji na uwekezaji, sawa sawa, lakini sisi wenyewe ndio tutakao develop hapa. Hata mwekezaji akija tuzungumze, wewe utapata nini, mimi nitapata nini? Halafu tuweke muda ambapo tunafanya review tena. Lakini unazungumza science na technology, lakini unafikiri unaweza kusema kwa kusema hivyo tu utaweza kutoa the gold from down there au the gas from down there? Hata kidogo. Na huyo anayeleta hizo fedha hazileti kama zawadi, anakuja kuwekeza. Na fedha nyingine mara nyingine sio zake, ni savings za wananchi katika nchi yake. Sasa mtagombana bila analysis, bila nini? Hapana. It will not be just, it will not be fair. So my plea is let us have more engagement na issues. Yanawezekana haya bwana, yanawezekana. Basi asante, asante sana.
Nakusalimu mwenzangu, pokea salamu, uzifikishe na kwa hao wapendao. Ningefurahi hata ungefika kwao, kuwasabahi na kuwapa zangu nyingi salamu. Je, wapenzi wenzangu, onesheni upendo tu, upendo wa haki, tupendane wote daima dumu.
Hatujambo, ndugu, hakika
Wapenzi wenzangu, onesheni upendo tu, upendo wa haki, tupendane wote daima dumu.
hatujambo, ndugu, hakika
Kwa hiyo bonde hilo walilima viazi na mboga mboga zingine tele, huku wakivuna na zinapakiwa katika mafuso na kusafirishwa kwenda Dar es Salaam au Arusha. Wakifika pale geti la halmashauri ya Lushoto Nyasa, viroba vinahesabiwa kimoja baada ya kingine, wanalipa na kuondoka zao kwa amani kabisa, wakiwa na mavuno mengi. Vijana wa Benjamin Mkapa walipomaliza kuvuna, walimuita mtendaji wa kijiji na kukatiwa ushuru shambani, kisha mazao kupakiwa, naye MwAnA kWeTu kuyakagua maroli hayo moja baada ya lingine, kituo cha ushuru Nyasa kilichopo mpakani mwa Lushoto na halmashauri ya Bumbuli. Naweza kutambua kuwa ni viazi vilivyolimwa mbele ya nyumba ya mzee Mkapa. Kama mtendaji wa kata husika alipita katika shamba hilo na akavihesabu, wakalipa ushuru na kuwapa risiti. Mafuso haya yakipita Nyasa wanakaguliwa tena, na ndiyo utatambua hii risiti nambari zake kadhaa wa kadhaa ni mashine ya kata ambapo makazi ya mzee Mkapa yapo. Shamba gani hili mmepata viazi vingi hivi? Shamba mbele ya makazi ya mzee Mkapa, wanajibu madereva wa fuso. Hii inasaidia kujua hata uzalishaji wa kila kata kwa mazao. Mzee Mkapa alikuwa anafika kwenye makazi yake, muda mwingine yupo mwenyewe na muda mwingine akiambatana na mkewe Mama Anna Mkapa. Mara zote kiongozi mkubwa kama yeye anapofika kwenye wilaya, kwa utaratibu anapokelewa kwa heshima zote na viongozi wa wilaya, hasa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya.
Na waalikwa wa kamati hiyo ambayo ni afisa TAKUKURU, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri husika, pia hata viongozi wa CCM wenye serikali yao wanakuwepo, hasa hasa mwenyekiti wa wilaya na katibu wake. Anakuja kiongozi aliyeshika nyadhifa kubwa akiwa miongoni mwa niliowataja hapo juu, lazima ujitahidi sana unakuwepo hapo. Anaweza kuuliza au kupatiwa ripoti ya hali ya wilaya hiyo. Akiwa nyumbani kwake anaweza kumtembelea mzee mwenzake au wazee wenzake wanaweza kwenda kumtembelea kiongozi huyu kama ana makazi hapo. Ana pia majirani, marafiki wa jumuiya za dini zake na watu kadhaa. Kumbuka kuwa kiongozi pia ni binadamu.
Ni hatua ya maendeleo, watu wafikike na wasikike kwa urahisi. Ilikuwa ni hilo tu, otherwise sina interest. Kwa hivi peke yake kugawa mikoa au wilaya si makosa. Shabaha ni nini? Kama unataka kugawa kwa ajili ya kuendeleza ukabila, hayo ni makosa sana, kinyume kabisa cha historia. Ndio. Kwa hivi mnaposikia sikia au mnapoona hatua zinachukuliwa, jaribuni kupima hiyo. Kuna reality kwamba ni watu wa makabila na dini mbalimbali, lakini vile vile hiyo sio sababu ya kuchukua hatua kwa misingi ya kabila au dini hata kidogo. Kwa hivi tupime hizo standards. Nitakuja kwenye freedom of expression. Kiongozi lazima asikilize. Mimi nakubali kabisa. Nilikuwa nafanya ziara mikoani kweli kweli. Mikoa mingine nimefanya ziara rasmi mara tatu mara nne, kusudi kuona maendeleo, kusikiliza mawazo ya watu, na hatimaye unafanya mkutano na viongozi wote wa wilaya, wa chama na serikali. Wakati huo tulikuwa chama kimoja ndio kinatawala, lakini vingine vinababaisha babaisha kidogo. Ndio unakaa pale unatoa impressions zako wewe baada ya kutembelea mkoa kwa muda wa siku 4 5, halafu unawasikiliza wao reactions zako kwa maono ya findings zako. That kind of interaction is what produces good policy and policy action.
Someone to care, someone to share lonely hours and the moments of despair. To be loved, to be loved. Oh, what a feeling to be loved. Someone to kiss, someone to miss when you're away, to hear from each day, to be loved, to be loved. Oh, what a feeling to be loved. Some wish to be a king or a queen. Some wish for fortune and fame. But to be truly, truly, truly loved is more than all of these things. Oh, someone to kiss, someone to miss when you're away, to hear from each day, to be loved, to be loved. Oh, what a feeling to be loved.
Kama umebahatika kukaa jirani na wazee wengi kama huyu, huwa ni wa kweli na hawapendi kuficha jambo. Huwa hawapendi mtu aharibikiwe kupitia mkono wao au kauli yake. Kwa hakika MwAnA kWeTu, jambo hili nilijifunza wilayani Lushoto na hasa kwa mzee Ben Mkapa. Kwa hakika nakumbuka tukio hili. Kuna siku alikuja mzee Mkapa akapokelewa vizuri, mimi na wenzangu tukashiriki kwa karibu sana. Tukapanga foleni, akianza mkuu wa wilaya, katibu tawala na sie wengine wa mwisho mwisho. Mzee Mkapa alipofika tukamsalimia kwa kumpa mkono na shikamoo yake, kisha tukaingia hadi sebuleni kwake.
Kwa umri ambaye kidogo alikuwa analingana na mzee Mkapa, nadhani alikuwa ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Lushoto wakati huo, balozi mstaafu Abdul Shangama, mzee mmoja mrefu, mwembamba, mweupe. Sidhani kama yeye shikamoo ilimtoka, maana walikuwa wanalingana. Tukiwa tunaingia sebuleni kwake, mzee Mkapa akasema, mkurugenzi Kazimbaya upo? MwAnA kWeTu nikajibu nipo. Shikamoo mzee Mkapa. Akajibu marahaba, huku akicheka. Wajumbe halali wa kamati ya ulinzi wanastaajabu, inakuwaje mzee Mkapa anamtaja MwAnA kWeTu kwa jina lake ambaye mara nyingi anakuwa nyuma nyuma. Mzee Mkapa akamshika mkono MwAnA kWeTu kisha akauliza, kwa nini umekata mti wa matambiko? Akasema kwa kunong'ona. MwAnA kWeTu akajibu, kweli tulitaka kukata, maana ulikuwa unaharibu nyumba ya serikali. Katibu tawala wa Tanga wakati huo Injinia Zena Saidi aliwasiliana na sisi, tukawa tumeupunguza matawi tu, lakini tumesitisha zoezi hilo. Mheshimiwa Mzee Mkapa akauliza, unataka shemeji zako wakatambike wapi? Wajumbe wa kamati ya ulinzi wanasikiliza na watu wengine tulioambatana nao wakawa wanacheka, maana maneno mengine walikuwa wanayasikia. Hapo hapo tukaingia sebuleni nyumbani kwa mzee Mkapa Lushoto mkoani Tanga. Viongozi wote wakubwa wanajiandaa kusoma taarifa ya wilaya. Kisha mzee Mkapa akasema, jamani, mimi nimechoka sana, sasa naombeni mniache nikapumzike. Basi kila mmoja wetu tukatoka ndani na kuwasha magari yetu na kurudi nyumbani kwetu, maana siku hii ilikuwa ya mapumziko.
Kwa hivyo kulalamika, hapana bwana, hapana bwana. Mimi nakubali kiongozi lazima aweze kusikiliza, na moja ilikuwa sifa yake kubwa Mwalimu ilikuwa hii. Nataka kuthibitisha kwenye baraza la mawaziri inakuja pale pepa, naanza kuzungumza, yeye yuko amekalia kiti. Watu hata ambao hawakusoma katika baraza mle, ambao hawakusoma hiyo pepa, wanazungumza wanazungumza mpaka sisi wengine tunasema jamani, haijatosha tu huyu bwana. Mpaka mara nyingine mnapelekea na makaratasi, unaona huyo bwana hata hajui kwamba wakati umefika stop. Mwalimu ana wakati anasikiliza tu, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kusikiliza, lakini sisi hodari sana wa kulecture bwana. Sorry, sio lecturing hapana. Lakini sisi hodari tu wa kusema yapi yafanywe, yapi yafanywe, umuhimu wa hili, umuhimu wa hili, umuhimu wa hili. Sasa umuhimu wa kunyamazisha wewe vile vile lazima tuutafakari. Ndio maana mara nyingine una to distract from the issue. Really. Kabisa kabisa.
Jambo hilo lilinipa tafakari mno, huku nikitafuta majibu, huku nikitambua kuwa mzee Mkapa wilayani Lushoto alikuwa na marafiki zake wakubwa watatu. Wa kwanza alikuwa ni Brigedia mstaafu Hassan Ngwilizi, wa pili ni diwani wa Lukozi wakati huo marehemu Karim Mahanyu, na watatu ni baba askofu mstaafu Stefano Munga wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Kumbuka wakati huo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa marehemu John Pombe Magufuli, na jamii ya Watanzania walikuwa wakiamini kuwa aliyekuwa anamuweza Magufuli vizuri ni marehemu Ben Mkapa peke yake. Nikasema moyoni, kama zengwe la mti wa matambiko lipo kwa Mkapa, maana yake Magufuli analo Ikulu. Binafsi sikuwa na amani siku hiyo, nikiwa najua kuwa hapo siku za kutumbuliwa zinahesabika tu na wale jamaa na barua zao wako standby. Lakini je, ukweli unajulikana kwa Rais John Magufuli? Nikajiuliza jambo hili kwa kina na namna ya kuweza kulipata vizuri. Nikasema hata rafiki zake watatu, mmoja kati ya hao lazima atakuwa na majibu. Basi nikamtafuta Karim Mahanyu, alikuwa pia ni mjumbe wa kamati ya uongozi na fedha ya halmashauri, pia alikuwa kiumri hajanizidi sana. Kuwafuata baba Askofu Munga pamoja na Brigedia Hassan Ngwilizi niliona litakuwa jambo kubwa zaidi, nimfuate mtu ambaye tunalingana naye umri. Nikajua tu yeye tutaelewana naye vizuri. Siku hii Karim Mahanyu kaja halmashauri katika kikao cha kamati ya fedha.
Kikafanyika vizuri. Kisha nikamuita ofisini kumuuliza kulikoni, mbona Ben Mkapa kaniulizia juu ya habari ya mti wa matambiko kuwa nimeukata, na mimi sikufanya hivyo, bali mtendaji wa kata ya Lushoto amefanya hivyo. Mheshimiwa Maanyu akajibu, kweli kuna wazee wa kimila walikwenda kwa mzee Mkapa wanalalamika kuwa mti wao wa kutambikia pale Seka umekatwa na mkurugenzi mtendaji, na huo mti haupo Tanga mzima, ulikuwa ni mti mmoja tu na uliokuwa unatumika na matambiko ya Wasambaa mara nyingi. Nikamuuliza mzee Mkapa akasemaje? Karim Maanyu akajibu, mzee akauliza vyombo vya ulinzi na usalama, walipompa jibu ndiyo salama yako, akaliachia jambo hilo hapo hapo. Karim Maanyu akaniuliza kwani kumetokea nini? Nikamweleza Karim Maanyu vile alivyoniambia mzee Mkapa siku tulivyoenda kumpokea na simu ya Injinia Zena Saidi, katibu tawala wa mkoa wa Tanga wakati huo. Huyu Karim Maanyu sasa marehemu alikuwa mtu mmoja, sio msemaji, mkimya mno, tajiri, hakuwa fukara. Alikuwa ndio mara nyingi mazao yakivunwa katika makazi ya mzee Mkapa anasimamia zoezi hilo mwanzo mwisho. Maana yake alikuwa mtu mwaminifu, alisimamia kutayarisha shamba, kupanda, kuyatunza mazao hadi kuvuna. Hapo hapo tupo na Karim Maanyu ofisini. Nikasema, sasa mheshimiwa, mbona pale pana ua na wavu na geti la chuma na mlinzi pale Sekapu, na mlinzi mwenyewe anabunduki mchana na usiku, mnatambika muda gani nyinyi Wasambaa katika jengo la serikali? Maana maelezo ya mtendaji wa kata ya Lushoto ndugu Karanga, waliomba kibali cha kuukata mti huo. Shabaha walikuwa wanaokoa jengo na mabati yanaoza kutokana na matawi na majani ya mti huo yanaangukia jengo letu. Mheshimiwa Karim Maanyu akasema, hayo mambo wewe achana nayo, ili mradi tu mti upo. Muda wetu wa kutambika Wasambaa tunaujua sisi Wasambaa wenyewe. Majibu haya yalimfanya MwAnA kWeTu kuwa mpole, na mti huo upo hadi leo hii, na pengine shemeji za MwAnA kWeTu Wasambaa wanaendelea kutambika hadi kesho katika mti huo ambao ulikusudiwa kukatwa kwa maamuzi ya halmashauri.
Iwe kumdaka uzaemwa roho ya losa waume ubinadamu haiko. Utakamba heri ya mnyama, utakamba heri ya mnyama, heri ya mnyama, huyo si binadamu. Ya mwana iwe kumdaka uzaemwa roho ya losa waume ubinadamu haiko. Heri ya mnyama, utakamba heri ya mnyama, utakamba heri ya mnyama, huyo losa si binadamu.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Makala haya yametayarishwa kwa heshima ya marehemu Ben Mkapa ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana siku ya leo nimemkumbuka mzee wetu Benjamin William Mkapa. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele mwangazie, apumzike kwa amani. Amina.
Mwanao abanie bwai, mwanao abanie bwai, mwanao abanie bwai, e dada losa ye. Mewataiya mwanake mwana mwezo, roho ya losa waume, ubinadamu haiko.
Kumbuka tu muda wa kutambika tunaujua sisi wenyewe. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Binadamu haiko. Mwanao abanie bwai, mwanao abanie bwai, mwanao abanie bwai, dada losa ye. Ya mwana iwe kumdaka uzaemwa, roho ya losa waume, ubinadamu haiko. Utakamba heri ya mnyama, utakamba heri ya mnyama, heri ya mnyama, huyo si binadamu. Ya mwana iwe kumdaka uzaemwa, roho ya losa waume, ubinadamu haiko. Heri ya mnyama, utakamba heri ya mnyama, utakamba heri ya mnyama, huyo losa si binadamu. Yo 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 yo, roho ya losa waume, binadamu haiko. Mwanao abanie bwai, mwanao abanie bwai, dada losa ye. Yo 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 yo, losa waume, binadamu haiko. Mwanao abanie bwai, mwanao abanie bwai, mwanao abanie bwai, e dada